Nizungumze na wewe jambo moja. Bishop ametupa swali gumu sana kwamba yule Yona alikuwa anapumulia wapi ndani ya tumbo mle?
Yona alikuwa anapumulia wapi? Si mseme tu hamjui jamani, tuendelee mbele. Yona alikuwa anapumua kwenye tumbo la samaki. Akasema, je, Yona angekuwa na kisu, si angemkata yule samaki akajifanya mjanja ili atoke? Lakini angetoka maji, Yona angekufa, samaki angekufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yona akawa mvumilivu. Samaki akaenda akamtapika Yona pwani, sehemu ya wazi ambapo ameokolewa na watu. Si umpigie tu Yesu makofi hata kama ukuwepo.
Yes. Amina.
Nataka nikuulize, hivi ingekuwa ndio wewe leo hii uko ndani ya tumbo lile, unapata ka oxygen kadogo, ungeanza kutafakari nini? Kila ulicho nacho itakuwa ulikiacha, si ndio? Au ungekuwa unawalaumu wale watu wakatili waliokubeba wakakuingiza kule. Lakini ashukuriwe Mungu, katika kila jambo uko mpango wa Bwana. Amen. Amen. Tukirudi nyuma kidogo, unakumbuka Mfalme Suleiman alipotawazwa kuwa mfalme, na mfalme wa Tiro Hiramu akasikia habari ya kwamba Sulemani amekuwa mfalme, na Sulemani akaeleza ya kwamba anataka aijenge nyumba ya baba yake, kwa sababu baba yake hakujenga kwa sababu ya vita vingi. Bwana asifiwe sana. Sasa yeye akataka miti akawa aipate. Sasa akamuomba mfalme Hiramu kwamba naomba miti. Wakaja wale watu wakakata miti wakaibeba, naye akaijenga nyumba ya Bwana. Naomba sasa kila mmoja ngalao awe na kitu cha kubeba, tuijenge nyumba ya Bwana. Amen. Haleluya. Ningeomba kila mmoja ashiriki katika ujenzi huu kwa mti wako, kwa jambo lako, ukisogea haraka mahali pale kwenye kikapu, na wewe tuweze kushiriki.